Okay guys, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel yenu mpendwa. Leo ni siku nyingine tena, tunaenda kupeana update kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika project yetu ya AFRIQ Arbitrage System. Sasa baada ya matapeli ya kutumia mbinu mbalimbali za kutaka kuhaki website, kutaka kuingia katika kuta za website ya AAS ya AFRIQ Arbitrage System kushindwa mbinu zao, sasa na wao wamejaribu kutengeneza fake platform, fake website za AAS. Sasa hapa nilikuwa nataka niwaonyeshe tu baadhi ya fake platform za AAS ambazo wamezikamata na wakawa wanajaribu kuwaambia watu wawe makini, hasa wanapokuwa wanajirejista katika platform ya AAS, waangalie ile linki, kwa sababu watu wanatengeneza website zinazofanana na AAS lakini URL wanakosea. Kwa mfano ya kwanza hii hapa nawaonyesha hapa, unaona kabisa imekosewa hapo. Angalia hiyo URL juu ilivyoandikwa hapo. Ukija ukiangalia hii URL hapo juu utagundua kabisa kwamba hii sio URL ya AAS, kwamba hii ni fake platform. Hii hapa ni fake platform, kwa hiyo imekosewa hiyo. Hii ni fake URL, sio URL ya AAS hiyo. Umeona jinsi inavyoonekana, wamesema ni Afriki JM, kuna kihash alafu arbitrage.com login. Kwa hiyo hii sio website ya AAS, hii ni fake. Kwa hiyo kuwa makini unapokuwa unajirejista, hii ni fake. Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Ukija hapa ya pili, kuna nyingine imeonyeshwa hapa juu, watu wanajaribu kutengeneza site mbalimbali ambazo zinafanana na ya AAS, zinafanana na website ya AAS, lakini kumbe ni matapeli. Baada ya kutumia, wanapambana sana kutaka kujaribu kuhaki, kuwaibia watu, kufanya nini, lakini mwisho wa siku wanashindwa. Ya nyingine hii hapa nataka niwaonyeshe. Tukizoom kwa karibu hapa unaweza kuiona URL hiyo, umeona inavyoonekana hapo, hiyo hapo juu, umeona inaonekana imeandikwa Afriq Arbitrage jm.as login. Kwa hiyo hii sio website ya AAS, hii sio, hii nayo ni fake. Hii nayo ni fake. Hii nayo ni nini? Ni fake website. Kwa hiyo watu wawe makini wanapokuwa wana register. Umeona? Hii nayo ni fake. Kwa hiyo watu wawe makini. Ukiona imetokea namna hiyo hapo inaonyesha hivi, hii sio URL ya AAS. Kwa sasa hivi bado ile main server inaendelea na marekebisho. Kwa hiyo itakapokuwa tayari basi kila kitu kitakuwa tayari. Sasa original ya AAS inatakiwa iwe iko namna hii. Hii ndio original, umeona? Hii ndio original URL ya AAS. Ni africjmarbitrage.as. Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe makini. Hii hapa ndio origin kama unavyoona hapo imeandikwa. Hii ndio nini? Origin. Kwa hiyo zile nyingine nilizoonyesha ni fake. Kwa hiyo watu watakiwa wawe makini. Na sasa hivi kwenye server yetu wanatumia server ya HTTP. Kwa hiyo sasa hivi kwenye AAS kule tunatumia server ya HTTP, yani hapa inatakiwa ianze na HTTP, yani hivi ile server iwe ianze hivi HTTP, halafu hapo kuna hyphen na slash. Server ya HTTPS bado inafanywa marekebisho, Nadhani walisema wiki hii mwishoni au wiki ijayo, basi itakapokuwa tayari watairudisha ile na itabadilika tena. Kwa hiyo tutaona URL mpya ambayo itatokea pale, lakini itakuwa ni HTTPS. Kwa hiyo watatupa update, ila sasa kwa sasa hivi inatumika hiyo HTTP. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo nilikuwa nataka niwahabarishe kuhusiana na updates kwamba matapeli wanajaribu kutengeneza platform zinazofanana na AAS, lakini zote zimeweza. Kwa hiyo mtu uwe makini unapokuwa unajisajili, hasa watu wengi wanatapeliwa, wanahakiwa akaunti zao. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe makini sana. Umeona? Hizi zote zinaonyesha hapo utapeli, matapeli wanaonyesha. Na ukiona hapa, hii ni akaunti ya Jessa Michael mwenyewe, alikuwa anaonyesha project ambayo ameitengeneza jinsi inavyoingiza pesa, kwamba huyu jamaa ni mwekezaji kweli. Anasema yeye hataki kuwa kiongozi bali anataka kuwa mwekezaji. Angalia kiasi cha pesa ambacho amewekeza. Amewekeza dola 250,121.78. Hizo ndo total amount ya pesa ambayo amewekeza. Na angalia toka alipoanza kuwekeza ameingiza hizo pesa ambazo ameziingiza ni dola 50,090.18 na tayari ameshatoa kiasi hicho hapo. Kwa hiyo kwa kweli kwenye AAS jamani, kuna pesa. Kwa hiyo wewe kama utakuwa unataka kujirejista, basi linki ya ukweli ya kupeleka wewe kwenye original platform iko chini ya hii video description. Click hiyo linki utaweza kujoin. Na wakati huu wakati tunaendelea, process mbalimbali zinaendelea kufanyika, trade zinaendelea kufanyika ndani ya platform ya AAS, return zinaendelea kudrop, yani faida zinaendelea kuingia na watu wana withdraw. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri, hata kama ile server ya HTTPS bado haijafanya kazi, lakini platform inaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo kama wewe unataka kuongeza capital, unataka kuongeza mtaji wako, wewe ongeza. Unataka kutoa, kama umeshafikisha minimum amount ya withdraw, wewe toa. Kila kitu kiko vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nawapa, kwanza kuwatahadharisha na platform za kitapeli, na pia vile vile kuona kwamba aliyeitengeneza huyu aliyetengeneza hii platform pia yeye mwenyewe amewekeza na anapiga pesa ndefu kwa siku. Kwa hiyo kama unataka utajiri wa ukweli, kama unataka kutengeneza pesa, basi jiunge na AAS, hautoweza kujutia na pesa yako haitoweza kupotea. Na kwenye AAS amesema kwamba kuna kipengele kinaanzishwa kwa wale ambao watataka mitaji yao itolewe, utaweza kuomba kurequest principal return. Kwa sasa hivi bado hiyo section haijakuwa activated. Ikisha compound ikisha kuwa activated na system ikawa iko inarun vizuri, basi baadaye kama mtu utataka mtaji wako utolewe, utoe, basi uta request, utaweza kutoka mtaji na akaunti yako itaweza kuwa deleted mara moja, kwa sababu utakapoomba mtaji wako maana yake hutaki tena kuendelea na uwekezaji katika platform ya AAS. Kwa hiyo mtaji utarudishiwa kwenye wallet address ambayo utaiattach, na pia vile vile akaunti yako ndani ya sekunde itaweza kufungwa, au utaweza tena kufungua akaunti kwa kutumia taarifa hizo ulizotumia mwanzo kufungua akaunti hiyo. Kwa hiyo hiko ndo kitu kizuri kwenye AAS, kwa sababu Jessa Michael anasema kwamba ametengeneza system sio kwa ajili ya kumchukulia mtu pesa yake au ya kuweka mtu mtaji wake au kufanya kulock maisha yote. Hapana, wewe una uamuzi. Ukitaka kuona mimi nimechoka kufanya kazi na AAS, basi unaweza kuomba, lakini hiyo bado sio sasa hivi. Hiyo mpaka itakapoanzishwa compound, ikisha kuwa activated compound ikiwa inafanya kazi, basi kuna hiyo section ukiingia pale kwenye dashboard, kwenye menu zile za investment utaona kwenye principal return ile pale. Sasa ile bado sasa hivi haijakuwa activated. Kwa hiyo hiyo pia ni habari nzuri kwa wale ambao wanasema ah, mimi nataka mtaji wangu utoke. Kwa hiyo fanya subira, mambo yakiwa vizuri utaweza kuomba kurequest mtaji wako utoke na mtaji wako utaweza kutoka kama kawaida. Kwa hiyo hizi ndo habari chache tu ambazo tulikuwa nataka niwahabarishe kuhusiana na AFRIQ Arbitrage System.
Mambo yako vizuri, pesa zinaendelea kuingia kama kawaida, na wale ambao wanatilia mashaka waendelea tu kutilia mashaka, lakini hii project ni ya ukweli na watu wanatengeneza pesa, na kama unavyoona na unavyosikilia na ukifuatilia basi utaona kwamba kweli watu wananufaika. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na pia kama umependa hii video basi bonyeza alama ya dole gumba kulike. Na pia kama unataka kujisajili sasa kwenye AAS kujiunga, basi linki iko chini ya hii video description, utaweza kubofya hiyo linki na utaweza kujisajili moja kwa moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.